Kama KEMNAC tuadhimisha miaka 20 tangu kuasisiwa kwa baraza hili la ushauri la Waislamu KEMNAC. Pili, kuzinduliwa kwa kitabu Hinun min ad-Dahr, wanasema kwa lugha ya Kimombo A Period of Time. Kabla ya kuanza kwa hafla hii ambapo muda umesonga, Sheikh Tantawi tuko naye hapa, atatufafanulia maneno ya ustadhi wake, shekhe lake Ustadh Harith Saleh Allah yarhamhu, aliwahi kuniambia msemo, makarakacha wengi hawaindi. Kuwa kwa watu wengi si kufanikisha jambo, kuwa kwa watu wengi si kufanikisha jambo, lakini wale wachache ndio watakaofikisha ujumbe. Hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati wa mwanzo wa Uislamu aliwahubiria wengi, lakini waliomuaccept walikuwa ni wachache kwanza, lakini kisha wakafikisha ujumbe kwa kutumia ile balighu anni walau aya. Hinun min ad-Dahri ambacho kina jina A Period of Time. Mimi kama mchapaji wa kitabu hiki hakikuchukua muda mfupi, bali ilichukua muda mrefu tukichapa usiku na mchana, ili kuangalia yale makosa makosa ambayo yaweza kuwemo kwenye lugha, ambayo yaweza kuwemo katika usahihi wa hadithi na aya kuziweka mahali zinapostahiki, kwa sababu aya ikiwa ipo kwa Kiarabu ukiandika kwa Kiswahili ama lugha ya Kiswahili, mara nyingi sana mtu katika usomaji huja akasoma sivyo, na hiyo itakuwa yatia kwenye dhambi. Hii ni kulingana na wanavyuoni. Dhali kasema zali, eh? Lakini nimefanya bidii katika kuhakikisha aya nimeziweka mahali panapostahiki, nimetafuta tafsiri nikaiweka. Ikiwa ni makosa ya hapa na pale, ndio kibinadamu, kullu ibn adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Na ndio katika utangulizi wangu niliwahi kuandika neno pale, atakayekuwa ameona kuna lolote aweza kuja kuandika na akatutumia email na sisi tutasahihisha, alkamalu lillah. Lakini katika juhudi ya kuandika kitabu kimekamilika, na Sheikh Juma Ngao hakuandika hiki peke yake. Nikimzungumza Sheikh Juma Ngao kama msomi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, wanavyuoni mko hapa, ikiwa itakuwa nimeteleza, mna haki ya kunielimisha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu humnyanyua, humwinua. Hinun min ad-dahr, a period of time, kitabu ambacho ni kizito. Sura yenyewe ukisoma utajijua wewe nani. Lam yakun shay'an madhkura, ulikuwa hutambuliki. Sasa katika zile amthali ambazo amezizungumza ndani ya kitabu hiki amegusa 10 tu, lakini ziko zaidi ya 50.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Mimi kwanza ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameweza kutujalia na kuweza kukutana katika siku ya leo ambayo ni adhimu. Mimi sitokuwa na mengi ya kuzungumza nikiwa katibu mkuu wa Baraza Kuu la Ushauri nchini Kenya, kwa sababu bado tuko mbioni. Nikiwa ni khatibu na imamu msaidizi wa ule msikiti, nafikiri mnaona kwenye vyombo vya habari, msikiti wa Kongo. Lakini tunashukuru pale tumefikia, tumepata nusura kubwa kwamba wale wamechukua ripoti yote ni kuonesha kwamba msikiti ule utabaki katika himaya ya Waislamu ili waweze kufanya maendeleo yao. Mimi tu ni Kuwa na furaha kubwa kwamba tumekuwa nanyi ndugu zetu, na yale yote ambayo mmeyasikia kupitia kwa baraza. Juhudi kubwa sana zimefanywa na rais wetu wa Baraza Kuu la Ushauri nchini Kenya, Sheikh Juma Ngao. Ni mengi na mengi na mengi, lakini labda tu ni vile anaonekana labda ni mdogo, ni kijana, sijui ana nini. Tope mengi amefika, lakini sisi ambao tuko pale karibu tumeona mafanikio yake makubwa zaidi. Kwa sasa tu ni kukaribisha tu mwenyekiti wangu kutoka tulikuwa tuanze Kilifi, naona tuende Nairobi kwanza, jiji kuu. Naona huko ndo kuna mengi tungemweka baadaye, huko ndo kuna sufuria. Kwa hivyo karibu ndugu yangu katika siku hii ya leo, utupe yale ya Nairobi. Tunajua KEMNAC ya Nairobi inafanya kazi nzuri sana, kwa hivyo karibu sana ndugu yangu.
Asante sana, shukran, jazakallahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina ni Sheikh Said Kito, mwenyekiti la baraza la KEMNAC Nairobi Region, na nimefurahia sana siku ya leo kuja Mombasa County kuangaliana na wenzangu wote ambao kwamba tuko chama moja ya KEMNAC, na ningemshukuru mwenyekiti la baraza la kimataifa, rais wetu Sheikh Juma Ngao, na mufti wetu wa nchi hii ya Kenya Sheikh Musallam
Sheikh Mshali.
Sheikh Mshali na naibu wake Abubakar Alamin na wote ambao kwamba tuko katika chama chetu tukufu la Kenya Muslim National Advisor KEMNAC, ambaye mmehudhuria siku kama hii ya kuhitimisha siku miaka 20 ya KEMNAC.
Mshali.
Ndugu zangu Waislamu na madada zangu ambao kwamba wamehudhuria siku kama hii leo hapa, mimi ningependa kuwaeleza jambo kidogo tu la kuhusiana na mji wetu wa kaunti ya Nairobi. Mimi ndio mwenyekiti wa Nairobi, na Nairobi vile mnaiangalia katika runinga ina changamoto sana ya shughuli zetu za Waislamu. Hata saa hii nimetoka huko, kuna changamoto za mali za Waislamu zinapotea, na kama sisi Baraza Kuu la Kimataifa la KEMNAC, ningemshukuru sana Sheikh Juma Ngao because yeye amenipatia kipaumbele kuwa mwenyekiti la baraza la KEMNAC Nairobi Region, mpaka jina yangu saa hii alhamdulillah inasikika Nairobi mzima. Nairobi mzima ina eneo bunge 17 na eneo wodi 85. Kwa kimombo tunasema constituency tuko naye 17 constituencies na ward tuko nazo 17 wards, 85 wards. Nadhani Abubakar Alamin tumeshinda Mombasa County. Na hizo constituency zote 17 katika Baraza Kuu la Kimataifa la KEMNAC hiko branch manager wa KEMNAC pale. Takbir.
Allahu Akbar.
Embakasi tuko nazo zaidi ya 10. Kawangware, Huruma, Dandora, Westlands, Kila eneo la bunge la Nairobi iko na mshauri wa KEMNAC pale, na hiyo yote ni juhudi yangu mimi nimeipanga pale. Takbir!
Allahu Akbar.
KEMNAC ni baraza kuu la kimataifa na tuko Kenya mzima, tuko Kenya mzima, 47 counties ambao kwamba ziko katika nchi hii yetu ya Kenya. Na ala kuli hal, kama wewe ni memba wa KEMNAC, kama wewe ni memba wa KEMNAC, na kuomba uwe loyalty, yani uwe mwaminifu katika nini? Baraza lako na chama lako. Chairman wa kimataifa Rais Sheikh Juma Ngao alifanya mkutano na mimi siku moja Nairobi, akaniambia, Shekhe, na kuomba uwe mwaminifu katika chama chako, kwa sababu chama nyingi ya baraza zipo mingi sana, ambayo kwamba wakikuona waanza kuinuka utashawishiwa na vitu vidogo. Ukishashawishiwa utaondoka ile chama chako uende pale. Tunataka tuwe waaminifu katika chama chetu cha kimataifa la kushauri Waislamu Kenya mzima, KEMNAC. Ukuwe loyalty. Ukiwa loyalty utaenda mbali sana. Lakini kama leo wewe unataka kuwa hapa KEMNAC, kesho uondoke uende pale, itakuwa makosa. Sasa ndugu zangu, nawaomba kama wanamemba wote wa KEMNAC ambao kwamba tumekuja katika sherehe hii ya leo, tuwe waaminifu. Shukran, jazakallahu khair. Na ningeomba tufungie hapo. Mimi Sheikh Juma Ngao kwa kusema kweli ameniinua Nairobi. Mimi Nairobi Sheikh ameniinua. Hakuna ofisi ya kiserikali siwezi fanya jambo ambalo kwamba nahitaji. KEMNAC ndio imenifikisha hapo. Shukran, jazakallahu khair.
Shukran sana.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah fi kulli hali wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunazirejesha kwanza shukurani zote za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuafikia na kutujalia kusherehekea miaka 20 ya chama chetu hiki kiongozwa na chamani wetu Sheikh Juma Ngao. Sifa nyingi ambazo ameelezwa na ni sifa za vitendo, kazi kubwa ambayo alikuwa akiifanya. Mashehe wako wengi, wasomi ni wengi, lakini kutunga kitabu sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Inatosha kwamba lau shekhe ataondoka leo, atadondoka leo, afe kama leo, lakini ameacha ile kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yoyote atakayekuwa katika dunia aache athari neemati, athari ya ile elimu aliyokuwa nayo ameweza kutuachia na kuachia wajukuu zake na waliokuwa watakao kuisoma. Kwa dakika chache mimi nimpongeze chamani wetu na nimwambie awe na subra, kwa sababu kama walivyosema nyuma, ukiwa ni kiongozi basi mengi yatasemwa, mengi yatasemwa, lakini sisi tulioko nyuma yake tunamwambia inshallah sisi tuko pamoja na wewe. Yakija kwa upande wa kulia sisi tuko na wewe, yakija kwa kushoto sisi tuko na wewe. Lengo kubwa tupo kwa ajili ya kusimamisha haki na kuwatetea haki na kusimamia kila lile ambalo kwamba limeelezwa ndani ya Qur'ani na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwombea umri mrefu na Mwenyezi Mungu amwafikie kheri, na kwa hayo mengi na machache, wabillahi tawfik.
Fani hii ya uandishi katika wakati wetu huu imepungua sana. Fani hii ya uandishi katika wakati wetu imepungua sana.
Kwa hivyo ukimpata Sheikh ambaye ameweza kuyakusanya maalumati kupitia njia yoyote ile, akaweza akaweka pamoja ili kiwe kitabu choweza kusomwa na watu tofauti, generation and generation, basi huwa amefanya jambo kubwa sana. Lakini pia linalonivutia mno ni kwamba unwani ya kitabu hiki Sheikh Juma Ngao, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, amekiita Hinu Minadahri, wakati katika maisha. Naamini ya kwamba neno hili amelitoa kwenye sura ambayo tumesomewa hapa, Suratul Dahri, hal ata ala linsani hinu min ad-dahr. Unwani hii ni kubwa mno, sijaingia ndani kukisoma kitabu chenyewe, lakini hii unwani yathibitisha ya kwamba kwenye kitabu hiki kuna mambo makubwa, kwa sababu huu ndio umri na ndio maisha ya mwanadamu alivyokuwa na anavyofaa kufahamu kwamba hivi ndivyo alivyokuwa. Sasa kupatikana shekhe akayatoa maneno katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akayaleta kwa lugha zetu baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyaeleza haya katika Qur'an ili kutufahamisha na sisi ya kwamba hal ata ala linsani hinu min ad-dahri, je, mwanadamu amejiliwa na siku na kitu na period, wakati katika ulimwengu akiwa hako kabisa. Basi mtu huu amefanya kazi kubwa ili kuiozanisha unwani hii na maneno haya na yale yake atakayosoma hapa na pale. Si jambo rahisi, ni jambo kubwa sana, kwa sababu ni kweli mwanadamu amepitiwa na wakati mzito, wakati ambao yeye hakuwa kitu katika ulimwengu. Juu ya hayo, mwanadamu huu ajiona yeye ni kila kitu katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea hivyo kwamba mwanadamu alikuwa si chochote na mpaka sasa si chochote, lakini mwanadamu kwa kuja kwenye ulimwengu amejifanya yeye ni chochote na yeye ndiye kila kitu. Sasa kukatoka shekhe ambaye ameyakusanya haya maalumati ili kuwaeleza wenzao ya kwamba jamani, tukumbukeni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta mwanadamu akiwa si lolote. Basi shekhe huyu amefanya kazi kubwa. Wakati hauniruhusu, nimepewa kujitambulisha, lakini ningemwomba msimamizi anipe dakika zaidi mbili nipate kulieleza hili, nipate kuwa nimechangia katika kukielezea hiki kitabu juu ya kwamba sijakisoma, nimeangalia mafundisho yaliyoko nje pamoja na unwani. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja kwenye ulimwengu huu, aliukuta ulimwengu una matatizo mno, na miongoni mwa mambo mengi yaliyokuta, mojawapo ni kwamba ulimwengu uliokuweko wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, awali kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa hawakumbuki na hawakubali kwamba watu watafufuliwa, yani watu watarudishwa tena baada ya kufa.
Umenionyesha cheni yako, umenionyesha cheni yako Haipo kabisa, mwisho.
Walikuwa hawakubali, walikuwa waona tu ya kwamba mtu akifa ndio basi.
Continue.
Na haya ndiyo matatizo makubwa yaliyoko kwa mwanadamu, kwamba huenda mwanadamu akawa yuwafikiria kwamba maisha ni haya tu yaliyoko ulimwenguni, tukisha kuondoka aona wale ambao wametutangulia wao ndio wamekwisha na sisi tutakufa baadaye yaisha.
Yake Sharif Umar mwalimu wangu amesoma kwa Fars Farsi Abdul Barri, Abdul Barri Mahmud, Mahmud Dahab, Ushanionyesha sasa nitakwenda kusoma nini.
Sasa miongoni mwa kazi kubwa ambazo alizozipata Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kutaka kuwaelezea ulimwengu na wanadamu ya kwamba baada ya kufa tutafufuliwa.
Maanake na miaka nimesoma karibu sana
Ikawa ni jambo kubwa sana.
1970.
Mmoja katika Makoreshi wa Maka, kama sikulisahau jina, alikuwa akiitwa Asim ibn Wail As-Sahmi. Alipoyasikia haya kwamba watu watafufuliwa, alikwenda pahala akachukua mfupa ambao umetakalika, yani umekwisha, akaja nao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutafufuliwa ili hali huyu mwanadamu mfupa.
Wake umekwisha kabisa. Qur'ani ikanakili haya maneno katika suratu Yasin, wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Qur'ani tukufu ikanakili haya maneno ya kwamba mtu ametoka Wail ibn Asim ibn Wail ibn Sahmi ametoka amekuja na mfupa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akampigia Mtume mfano ya kwamba nani atakayeweza kuurudisha mfupa baada ya kwamba umetakalika, umekwisha kabisa, umeoza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumjibu akamwambia Mtume, mwambie yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Lakini kabla ya hapo Mwenyezi Mungu asema wanasia nafsahu wanasia khalqahu. Aliyekuja na mfupa amejisahau. Huwa aliyekuja, na hapa ndio kwenye maudhui yangu, huwa aliyekuja na mfupa kutoka porini, kutoka jangwani, amletee Mtume kwamba nani atakayeweza kumrudisha mwanadamu baada ya kuwa ametakalika, yeye mwenyewe amejisahau. Wanazuoni wasema nasia khalqahu, amejisahau. Huyu alisahau kwamba mwanadamu mwanzo wa kuumbwa mfupa haukuwepo, ndipo akaleta mfupa. Au mwanadamu akiumbwa kulikuwa na mfupa? Shekh, khuliqa min ma'in mahin, ameumbwa kwa tone la maji. Hata hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mwanadamu anakusanywa kwenye tumbo la mamake siku 40 ikiwa nini? Ikiwa nutfa, thumma mudgha, thumma alaqa. Baada ya siku 40 inabadilika badilika mpaka 40 ya nne bado mfupa hauko katika tumbo la mama. Ndio Mwenyezi Mungu akasema nasia khalqahu, huyu bwana amejisahau, mfupa haukuweko wakati mwanadamu akiumbwa mwanzo. Mama na baba walipokutana walipanana maji, mwanamume akatoa maji na mke akaleta maji, ikiwa ni baidha, ni yai kama wanavyosema, lakini naumu sampuli ya mfupa haukuweko. Sasa mfupa unatoka wapi kwenye maji? Umetoka wapi mfupa kwenye maji? Maji hayo yamezalisha mfupa, maji hayo yamezalisha makucha, maji hayo yamezalisha nyele, maji hayo yamezalisha vitu ngozi, maji hayo yamezalisha nyama. Nyama si mfupa, mfupa si ngozi, ngozi si nyele, ngozi si makucha. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema nasia khalqahu, mwanadamu amejisahau. Kuna jambo nataka kulikusudia hapa, wengine wamelipata, wengine hawajalipata. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamweleza Mtume, mueleze huyo ya kwamba mfupa haukuweko tena, la maajabu, kisha kukapatikana mifupa kwenye kuumbwa mwanadamu, mfupa ulioko bendi ukakaa kwenye mbavu na ulio na joint ukakaa kwenye maguu na mikono. Yote hiyo mifupa haikuwepo. Sasa ukipata mwanachuoni ambaye amelitukua neno katika Qur'an akaja nalo kwenye maandishi yake, akachukua na dalili zingine hapa na pale ili kulifahamisha jambo hili zito, hinu minadahri, basi jua mtu amefanya kazi kubwa, si mchezo. Ndio ukasikia kwamba ameandika kitabu hiki kwa miaka 5, si mchezo. Na asema ni volume ya kwanza, kuna nyingine na nyingine. Mwenyezi Mungu ampe kuwa kuyatekeleza na kuyakamilisha hayo mengine. Uandishi si jambo rahisi. Imamu Shafi radhiyallahu anhu wa rahimahullahu ni miongoni mwa watu waliozaliwa wakiwa na akili kali sana.
Na ameandika vitabu kadhaa. Tarehe yasema Imamu Shafi alikuwa akipita kwenye jambo, akipita kwenye ukurasa, akisoma jambo amelihifadhi Qur'an na jambo lingine lolote, akipita kwenye lile jambo akalisoma mwanzo mpaka mwisho, mara moja ashalihifadhi kabisa. Hata alikwenda kwa Imamu Malik ili achukuliwe kama wake, Imamu Malik akawa yuwakataa. Katika miongoni mwa masuala aliyomuuliza akayajibu, ikamfanya Imamu Malik amkubali Imamu Shafi kama mwanafunzi wake, ni kwamba nimehifadhi Qur'an, kisha nimehifadhi Muwatta ulioiandika wewe zaidi ya unavyoijua wewe, nimehifadhi mwanzo.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika na kazi mbili, na kazi moja Vice Chairman yangu ameimaliza yote, manake yote niliyokuwa nimeandika tayari ashazungumza kuhusu umufti, kuhusu KEMNAC, yote nilikuwa nimeandika hapa, yeye ashamaliza, isipokuwa tu aliacha, na nitamwacha mwenyewe nalimalize, kwamba ilikujaje mpaka ofisi ya mufti ikapatikaniwa na vile ilivyoanza. Alianza kwa kuigusa tu kisha kae. Kwa hivyo kazi yangu kubwa hivi sasa ni kuelezea faida ambayo ilipatikana wakati wa utawala wangu kama mufti. Ni mafanikio kama haya yafuatayo. Kwanza, kupitia chairman wangu na baraza lake, mimi nikiwa niko chini, lakini japokuwa ni entity independent, lakini lazima nichukue ushauri kwake. Tulifanikiwa kwanza kuweza kujadiliana na serikali, mwisho tukaruhusiwa kwamba mabinti zetu katika shule zote waweze kuvaa hijabu bila ya kubughudhiwa ni mtu yeyote. Jambo jingine ambalo katika utawala wangu mimi kama mufti nikiwa chini ya Sheikh Juma Ngao na baraza lake, nilikuwa na dukuduku fulani wakati nilipopata habari kwamba kuna ndugu zetu wengine walikuwa wanataka kuichukua ofisi ya uchifukaji kuipeleka kwao. Lilinikera sana kwa sababu nikiangalia hadithi ya uchifukaji ilikuwa ni upeo wa hapa kwetu sisi, na ikawa natafuta njia kwa wanawavyuoni, natafuta njia kwa wanasiasa, lakini mwisho nikakaa chini na chairman wangu akanipa baraka zake, na mimi nikafuata watu ambao si wanawavyuoni lakini wanaielewa dini. Nikauza wazo langu la kuipigania hii ofisi ya Chief Kadhi. Wale wawili waliokuja pale, mmoja alitupatia facility zake za hotelini, ikawa tunakaa kikao cha watu wanane peke yake tukijadili ni vipi tutaweza kuibakisha hii ofisi ya Chief Kadhi hapa Kenya, hapa kwetu sisi. Wale wawili walishiriki kama members. Kachagua ndugu mmoja mwanasiasa ambaye aliwahi kucontest governor na Balala. Tukachukua msomi mmoja ambaye sana yuko Nairobi, mtoto wa Alimawe rahimahullah. Tukaja na Stambuli mwanahistoria. Tulikuwa watu wanane tukijadili kwamba hii ofisi ya Chifu Kadhi sisi tutaizuia vipi isiondolewe. Maana alisema kwa nini miaka yote ofisi ya Chifu Kadhi inabaki Coast? Kwa hivyo tulijadili hili jambo kama mara tatu.
Mwisho tukapitisha resolution kwamba tuandikie idara ya mahakama ya Kenya kwamba huu chifu kadhi haufai kuondoka kwetu. Baada ya hapo, mwanasiasa mmoja alikuwa ndani yetu sisi akatumia mwanasiasa mkubwa wake aliyokuwa naye wa 2022, tukaziitisha CV za chief kadhi wetu wa sasa, tukampatia yule mwanasiasa na yeye akazipeleka kwa mtu mkubwa ambaye kwa sasa hivi ni spika. Ilienda hivyo, mwisho tukaahidiwa mpaka kwa rais kwamba hiki cheo kitabaki hapa hapa, akiondoki. Walivyokushapata wenzetu ni hivyo vingi, na alhamdulillah hakutudanganya, yalikuwa. Na wakati mwenyewe shekhe tulipomwambia afanye application alisema kuna watu na makaratasi mengi, na and indeed wale wenzetu walikuwa na makaratasi sana, lakini huyu ndugu yangu huyu hapa alikuwa na msemo wake, Sheikh Muhammad, hebu niangalie dua ilikuwa nasema dua ya nini? Wakati tunazungumza kwamba sisi ni wachache na hatuna vyeo ndani ya Kenya, wakatupa msemo wa dua.
Dua itashinda barua, dua kushinda barua.
Eh? Dua itashinda barua. Alhamdulillah, ilikuwa tunaomba sana kisitutoke cheo, na kweli dua ikashinda barua zilizopelekwa kule. Na siku ya kutangazwa baada ya salati al-maghrib, tukiwa katika hoteli ya kule tunazungumza, nilipiga takbiri kubwa mpaka kafikiri hoteli na Al-Shabaab wameingia. Alhamdulillah, hii ilipatikaniwa hii ofisi wakati wa jitihada ya KEMNAC kupitia mimi mufti. Mafanikio mengine wakati wa mufti wangu huu ambao bado unaendelea ni kuweza kuleta title deeds kwa misikiti. Hii vile vile ilipatikaniwa katika huu umufti wangu. Jengine ambalo alilizungumzia Vice Chairman lakini akalibakisha kidogo ni kule kutiwa saini kwa Waqf Commission kuwa ni act. Kulitokea zege hapa kwa sababu serikali ilikuwa ni ya handshake. Raila ambaye kwa tunamsupport sisi alikuwa yuko ndani ya serikali, na wakati wa by election chairman aliitwa kufanya kampeni Msambweni, tukashauriana naye kwamba asiende kuifanyia kampeni ODM mpaka ile Waqf Act ambayo ilikuwa iko mezani kwake rais aitie saini, ndio chairman wetu aingie katika uwanja wa kufanya siasa. And indeed ile lilitokea, Uhuru akatia saini, nafikiri hivyo Uhuru akatia saini na chairman akaenda kufanya kampeni ODM. Kwa hivyo ni haya mambo ambayo katika utawala wangu nimeyafanya na yameonekana. Na jingine ni kulipiga paruanja suala la dada yetu mmoja. Hili lilikuwa la kisiasa, lakini kwa sababu ndani kulikuwa na udini, wale mashehe wenzangu wote ambao ndo tunakusanyika kulifanya hili jambo, tulikusanyika pamoja na shehe letu na jopo lake la wanasiasa, tukalizungumzia suala la Diamond Trust Bank na yule dada jezani. Nafikiri serikali nzima ilikuwa na wasiwasi upande wa Central Bank, upande wa OCPD, upande wa mahakama, wote walikuwa na wasiwasi baada ya shekhe kulizungumzia, kwa sababu ilikuwa ni suala la kisiasa zaidi kuliko la kiumufti. Kwa hivyo ni mengi ambayo tumeyafanya sisi katika huu utawala wetu. Director wa Education amezungumza kwamba changamoto yetu kubwa ni fedha. Hapa kila mtu huwa anajifanyia nauli yake na kurudi kwake na lanchi yake kibinafsi, kwa sababu chama hakina pesa wala hakina fadhili ambao wanatufadhili sisi. Jambo jingine ambalo ningependa kuwasihi Waislamu ya kwamba hii ofisi ya Chief Kadhi sisi tulipigania, tuliiomba. Kusema kweli, ndiyo ofisi ya pekee inayofahamika kama ndiyo inaongoza Waislamu, vyama vyote vile including chama cha chama hakina usemi mbele ya Chief Kadhi kuhusu masuala ya mwezi ama kuhusu sikukuu. Hii kazi kwa serikali najua ni ya Chief Kadhi peke yake. Mimi nilikuwa naulizwa ni nani wewe aliokuchagua kama mufti, lakini mimi najibu majibu ya istihzai, vile ngoma inavyochezwa ndivyo na mimi ninavyoicheza, ipigwavyo ndivyo ninavyoicheza na mimi. Huwa nauliza na mimi, kwani ni wakati wa siasa kwamba nataka kuchaguliwa? Ama chairman wa Supreme Council alichaguliwa ni kina nani? Chairman wa SUPKEM amechaguliwa ni kina nani? Chairman wa ICPK anachaguliwa ni kina nani? Si ni wenyewe wanakaa clique ya people wanajichagulia? Naam. Kwa hivyo hivi hivi chama cha KEMNAC kilikaa na baraza lake likaona kwamba Sheikh Mshale kulingana na makaratasi yake alionayo na kulingana na umri wake na kulingana na experience yake, kwa sababu nimekuwa ni kazi mimi kwa miaka 27 mpaka nikaretire ndio akanipa kazi, waliona ninafaa, kwa hivyo ndio nikachaguliwa. Na hii KEMNAC, Sheikh Juma Ngao amefanya kazi kwa vyama vingi sana vya Kiislamu mnavyovijua vikubwa, na katika kila chama yeye anaijua katiba yake. Sheikh Juma Ngao alipoamua kuunda KEMNAC na jopo lake la mawakili na nini na nini, aliona kwamba kuna sehemu hivi vyama vya Kiislamu haina nayo ni provision ya kuwa na mufti katika vyama vyao. Akatumia advantage hiyo na kupitia mawakili walio draft constitution ya KEMNAC wa kuweka kwamba KEMNAC itakuwa na entity ya umufti ambayo itakuwa ni independent, lakini inachukua mawazo kutoka kwa baraza kuu la KEMNAC. Kwa hivyo hivi ndivyo mufti wangu mimi nilivyochaguliwa kwamba ni independent kutoka kwa KEMNAC, lakini siwezi kufanya jambo, lazima nilitoe wazo lile kwa baraza kuu, alafu nipate baraka na ndio niite mashehe wenzangu tufanye jambo kama lile. Kwa hivyo ningependa mwisho, kwa sababu na kazi nyingine baadaye, kuwashauri Waislamu mambo haya yafuatayo. Waislamu kwanza wanapaswa kujiombea wenyewe katika hii Jamhuri ya Kenya. Tujiombeeni amani na tujiepushe na masuala ya kuvuruga amani. Waislamu tunapaswa kuiheshimu serikali ile iliyoko wakati huo mpaka wakati mwingine, lakini kwa sasa yule aliyomuoa mama ndiyo baba. Kwa hivyo tuheshimu serikali iliyoko na viongozi wake. Watu wanapaswa kuheshimu kila jambo la serikali bila, kwa sababu lau kama tutakuwa tunapinga pinga tu serikali, mwisho kile tulichokipata kwa serikali tuweza kuja kukapokonywa, na tunayaona serikali vile ambavyo zinafanya. To be able to continue with his future work, besides being a scholar, Sheikh Juma Ngao is also a politician, activist, human rights defender and a true speaker. Ili naona wengi hawakulisema, ndio nilikuwa nataka niwataranganyishe kuhusu sifa za Sheikh Juma Ngao. I continue to ask Allah subhanahu wa ta'ala give him strength in everything he aims to do. Amin. Sheikh Mshale Khamis Mshale Shirazi. Haya yalikuwa maneno yangu, na hii paragrafu ya mwisho nilikuwa nataka kuzungumzia wasifu wa Sheikh Juma Ngao. Kwa hayo machache, sasa hivi ndio hichi kitabu sasa hichi kitabu tunakizindua rasmi, kitabu ambacho jina lake ni Hinu Minad-Dahr, na hiki ni kitabu cha tatu ambacho Sheikh Juma Ngao ameandika. Kwa hivyo tunamwombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa wasaa wa kuweza kutuletea vitabu vingine.
Amin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Kwa hivyo rasmi kitabu cha Hinu min ad-Dahr kimezinduliwa hivi leo katika makabrasha ya ndugu yetu na chairman wangu, kitabu chake cha tatu cha kuandika hichi. Wajazahullahu khairan, na Mwenyezi Mungu ampe nguvu zaidi ya kufanya mengine.
Asqalani, Ibn Hajar kutuambia kuna Riyadhus Salihin na vingi chungu nzima, Sahih Bukhari, mabuku volume volume. Walikuwa hawana photocopying machine wale, walikuwa hawana kompyuta kutype, ilikuwa kwa mtoje kwenye kichupa wakiandika na zafarani etc mpaka buku kama hivi. Walipata uzito sampuli gani? Leo wewe vitabu vitafsiriwa tayari, ukitaka Qur'an ya Kizungu ipo, ya Kiswahili ipo, kuna Qur'ani mpaka ya Kigiriama na Kikalenjin. Ukitaka hadithi zitafsiriwa. Uzito gani wewe kama mwanachuoni unaokofa usitunge kitabu? Tarudi kule, thumma latusalunna yawmaidhin anin naim. So nataka kuandika siku hizi, just your time. Materials are available in all languages you want. Any language in the world, you can get a book translated to that language, easy for your reference as a scholar to pick a pen and write something. Mwalimu wangu alijuta sana, alijuta vitu viwili shekhe langu kabla afe. Naambia Jumaa najuta mimi sikusoma elimu ya falaki. Niliona ni shirki, kumbe mna tiba ndani yake. Sababu shekhe lake Fars hakupenda shirki kabisa. Pili, naambia Jumaa sijaandika kitabu. Sasa jambo la kwanza nilisikuandika kitabu ni kwa sababu shekhe langu alikuwa anaumia nafsi, amesoma lakini hakupata kuandika kitabu. So kwanza nilikuwa naandika kukamilisha nia shekhe langu Sharif Said Omar Muhammad Qasim Abeid Alawi huko aliko apate thawabu. Pili, na wajibu kiustaarabu, haswa baraza la maimamu, manake ndio walionifikisha mimi Kenya nzima hii kwamba sikusoma madarasa, sikuenda madarasa, sikuenda skuli, mimi ni mnafiki na ngoja Waislamu. Na leo zaidi ni kauli hii, tangu lini Mijikenda kwa na masheha kuongoza dini? Hili limeniudhi hili, na mpaka nikiwaona hawa masheha wa CIPK, Dori, Khalifa, wale wale watoni na wale waliokufa, nikiwaona ya jahii, tangu lini Mijikenda kwa na mashehe wa kuongoza dini? Hili la nyuma mpaka leo. Kwa nini naona wanakwenda kinyume na Qur'an? Qur'an nasema ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Korokosho. Tena waja'alnakum shu'uban wa qabaila. Leo kuna shabaha litaarafu. Inna akramakum, inna hakika akramakum, ayaheshimaye mno kum miongoni mwenu nyinyi Waislamu, si rangi yako na kabila yako na mji uliozaliwa, atqakum ni yule amchaye Mungu zaidi. Sasa unapotamka kwenye mkutano kilima hichi kudharau jamii nzima kwamba tangu lini Mijikenda kwa na mashehe au kuongoza Uislamu. Naenda nyuma kule, Bilal hakuwa Mwarabu bin Rabah, Salman al-Farisi hakuwa Mwarabu, lakini angalia Rasul sallam, huyu Farsi na Bilal wako janna, mjomba wake tu Abu Lahab na mke wake wako motoni. Makureshi ni pure Arabs, familia Mtume wako motoni. Zinshuka aya ikiwa hai, tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba ila al-aya. Kwa nini? Uislamu kwa imani.
Ingelikuwa Uislamu kwa rangi ya mtu na kabila, basi Bilal bin Rabah angefaa kwenda motoni, Abu Jahal na Abu Lahab akaenda wapi? Manake Waarabu kisha Makureshi na familia ya Mtume Abu Lahab, lakini Uislamu hauendi hivyo. Sasa nikaamua kwa msaada wa Allah ni wajibu kiustaarabu wa kuandika. Na kitabu cha kwanza pili niliwapa kopi kila mmoja, wote niliwapa kopi. Kila sema sikusoma niliwapa kopi. Na hiki nitapata kopi pia inshallah. Na wajibu kiustaarabu. Waliosoma hawana level hapa. Siku moja na shekhe wangu tunkaa akinifundisha tarbia, akiniambia Juma usidharau chochote. Anaambia kule Unguja kwao zama za mkoloni ilikuwa ukitaka liwali ni urauke. Zama zile za sultan zile ilikuwa ni urauke, bana watu wengi. Basi siku moja mzee mtu mzima sana akarauka usiku saa 10 yuko pale, ni kitambo ya muona liwali ni saa 5 mchana. Sasa bado zamu ya mzee kuingia ndani amuone liwali, wakaja vijana hao wawili wakaja mpaka pale wakasimama mbele na kuna foleni huko. Basi kufunguliwa mlango, alitoka kule wale ndani, vijana wakaingia na mzee akaingia. Liwali akawauliza, mbona maharibu mpango si ni mmoja mmoja? Before mzee ajibu, vijana wakasema, si huyu mzee huyo mzee huyo, tunaingia yeye naye ingie, ni huyo mzee hapo. Ndio mzee vipi? Nikamwambia bwana liwali, mimi nakuja saa 10 usiku hapo, napanga foleni kwa mzee. Sasa hivi nafika hivi zamu yangu wankuja sasa hivi hapo, wameingia. Before liwali azungumze, kijana akasema, wewe mzee, wajua sisi nani? Wajua sisi nani wewe mzee? Mzee akamwambia, nyinyi nani siwajui, mimi nani najijua. Kwani wewe nani wewe mzee? Akamwambia, mimi Tone la Manii, nyinyi nani? Wakafunga midomo. Liwali akamwambia, tokeni nje, wale vijana wawili. Akamwambia mzee, nisamehe mimi makosa yangu mimi, hawana adabu hapa. Njoo ukae kitini kwangu hapa. Mzee akaketi pale liwali, liwali akakaa upande mwingine. Akamwambia mzee, nisamehe, nilaumu mimi hawa, sikuwasomesha adabu. Wataka nini mzee? Akasema, akamfanyia kila kitu, akamalizia mzee kila kitu, akamaliza nyumbani. Pole, nisamehe mimi, hawa hawana adabu, ni makosa yangu mimi. Wakarudi vijana. Shikamo mjomba, sasa shikamo wenu. Jibuni swali mliloulizwa. Mtu mzima mzee nyauka nyauka, mkamuuliza kwani wewe ni nani? Wajua sisi nani? Amewajibu yeye ndo nilamani nyinyi nani? Jibuni swali, tuna adabu. Ah, mjomba. Tuna la basi. Ah, adabu yenu msije ofisini miezi 3. Tokeni hapa kwa ofisi. Usidharau mtu kwa sababu si kabila yako. Uislamu hauendi kabisa. Usome kuanzia Alif Lam Mim dhalikal kitab mpaka Ikhlas. Ikiwa wewe unakuwa kiongozi mpaka uwe kabila fulani, hujui dini, wafaa kufundishwa Uislamu. Kwa nini? Kullukum ra'i wa kullukum ra'iyati. Kuna kabila bwana, tunakwambia man ra'a minkum munkaran falyughayyiru. Kuna kabila hapo, kuna rangi hapo. Sasa na wajibu kiustaarabu, bila kuwatukana wala kuwakejeli. If naandika kwanza ni shekhe langu awe radhi aliko. Pili, wenye kunisuta si kusoma kiustaarabu. Tatu, natengeza janna yangu. Idha mata bin adam illa moja sini hii alilm intafa bihi. Na nyinyi hapa mtambua mkusoma, simtukane mtu, mjibu kiustaarabu. Uislamu mwatukane, maana Allah mwenyewe hatukani. Ukisoma Qur'an tukufu na mengi nimeandika hapa, Sheikh Tantowi, hichi kitabu nimekusanya mifano ya Qur'an na kuifafanua. Ile mifano ni kila Ramadhani nikisoma Qur'an ndio na mfano na uandika. Iko 58 ile mifano kama sikukosea. So nikaona nikusanye kila volume moja mifano 10, ile ya mwisho itakuwa mifano 18. Kila mfano kuufafanua. Mfano ulionifurahisha mimi zaidi katika kitabu changu ni mfano wa umbu mwanamke. Mwenyezi Mungu amekuwa akizungumza al-baruba, umbu mwanamke. Allah akasema kuwajibu wanafiki na makafiri wenye kuabudu miungu ya masanamu. Allah akwambia inna Allaha, bila shaka Mwenyezi Mungu la yastahi, haoni haya, an yadriba, kupiga mathalan, mfano ma wa mdudu kama ba'udatun, umbu wa kike. Ukilinganisha masanamu yenu Lata, Uzza wa Manata na huyu umbu wa kike, hiyo miungu mnayoabudu kuliko mimi Mungu wenu niwaomba yashinda na huyu umbu wa kike. Fama fauqaha, au mdudu zaidi ya huyu mosquito wa kike ana afadhali kuliko miungu yenu ya masanamu. Sasa nikamfanyia research ule umbu. Huu mfano ndio miezi mitatu hapo. Nimegundua hakuna chuo chochote ulimwenguni hakijafanya research ya huyu umbu. Nimegundua umbu ana roho tatu, ana macho 100, ana meno 47 huyo mdomo wake, ana midomo 6 na mdomo mmoja ni test tube ya damu. Hanyonyi damu yako kama si test yake. Akisha dunda, before dunde umwaga chemical kwa ngozi yako, ndipo akasimama akatia mrija akatesti, kama ndio anyonya damu. Na pia Mungu amempa uwezo wa kujua damu yake iko wapi akiwa mita 150. Tajua Sheikh Tantowi yule pale atakuja, ama Sheikh Jihadi yuko pale atakuja, lakini akifika amwaga chemical. Mpaka sasa wanasayansi hawajajua chemical hiyo chemical gani anaimwaga ndio anasimama umuishi wewe. Siku za baridi aweza kwenda kilomita 300. Siku za kawaida aweza kwenda kilomita 100. Mbu wa kike hataki manii kushika mimba, ataka damu sahihi, juice ya miti na maji. Atazama ya 100 na uwezo kulivunga kwa hata ukalikanyaga ile yai. Mbu wa kiume hataki mke, kazi yake ni cross pollination, atia mimba mimea kule. Hasa kama kijimbi uona wapachika sana watu mimba, umbu hataki manii. Kama wana wewe paka manii ndio shike mimba. Kuna mimba zingine Allah kwa viumbe wake hawataki manii, na umbu wa kiume wako, lakini manii hayatakikani. Ni damu yako sahihi anataka umbu, maji na juisi ya miti. Full stop. Sasa ukiangalia sanamu lenye kuabudiwa na hawa Makureishi zama zile na huyu umbu, nani bora? Umbu. Sasa ona Allah hasa ni matusi anapotaka kukujibu, ndio tunajibu kistaarabu, hatukani mtu. Huo mfano nimeuandika hapa kwa umbu. Pengine Mwenyezi Mungu atazungumza mambo ya ngono ya mke na mume. Ametoa challenge kwamba yeye kupatikana mpaka babako na mamako wakutane ndio upatikane.
Lakini Mungu hatukani na mtume hatukani. Allah akasema nini? Akasema falyanzur linsanu mimma khuliqa. Falyanzur linsan, na jitazame mwanadamu, mimma khuliqa, kwa kitu gani kaumbwa. Yani jiangalie mwenyewe, una kucha, una ndevu zatoka, na vitu vingi, maini, mapafu, kaumbwa kwa nini? Allah akasema khuliqa min ma'i, kaumbwa kwa maji, dafiki, yatokayo kwa kuruka. Hakusema mama yako na baba yako kwa nini? Mungu hatukani. Hakusema hivyo. Sasa akasema yakhruj, hayo maji ya kuruka yatoka min baini sulb wa taraqi, baina ya uti wa mgongo na mifupa ya kifua. Hasa kama aweza kukuumba wewe kwa njia hizo, innahu ala rajihi laqadir yawma tubla sarair, kukurudisha hai baada ya kufa yaweza siku ya kutobolewa siri zote. Mungu hajatukana. Pengine alipozungumzia kufa kwamba wewe asili yako nkufa, hakusema wewe asili yako nkufa. Alisema falyanzur linsanu ila taamihi, hebu mtu atazame ila taamihi, chakula chake anapokula, kama ni wali kwa nyama, wali kwa samaki, mchicha, etc. Allah akwambia na atazame mtu chakula chake anapokila. Sema anna sababna almaa swabba, mwanzoni tulimimina mvua, ndio hindi la kufa likafufuka, mchele wa kufa ukafufuka. Lakini kwenye sinia wewe umetia maji, kuna mchuzi, kuku umemuua ndio mle, ng'ombe umeiua ndio ule, mahindi hujavuna yakafa ndio, kwa sababu asili yako kufa, ni ule vya kufa ungojee kufa. Hakusema asili yako kufa, mwambie hapana. Falyanzur linsanu ila taami anna ila alaya, angalia chakula chako wewe. Umeua kuku, umeua mchele, umeua mchicha, mtamu, lakini you have killed. Asili yako kufa, unakula vya kufa, ungojee kufa. Sasa Mwenyezi Mungu, nimejaribu kufafanua mambo mengi hapa ni leo siri, lakini lengo kubwa ya hizi amthila za Qur'an, Mwenyezi Mungu ukiangalia sana sana ataka Muislamu asirudi kwa upotofu akiwa amefikia umri wa utu uzima, ataka uwe na mustakbal mzuri, husnul khatima. Lakini Allah kasema kwa njia nyingi mifano yake. Inshallah ukipata kopi yako utasoma nyumbani Hilmu na Dari na utapata faida nyingi sana hapa. Na niwashukuru Sheikh Abubakar Siddiq, huwa napeleka mitamboni kuchapishiwa, lakini alisema safari hii nitakichapisha mimi, nitakitaipu mimi, ndiye amekitaipu kitabu hichi Sheikh Abubakar. Na nimshukuru sana Mufti kwa kuchukua muda wake kusoma na akatia mkono wake. Nimshukuru Sheikh Bahero amekipitia kitabu hiki. Nimshukuru sana Sheikh Alhadi Musa Salum amepitia kakapoa, Dr. Kinywa, Dr. Taib Abdallah na wengi tu wameandika forward zao hapa, wamesoma kitabu, wameona ni kizuri kutumika na Waislamu. Sio kukitoa tu, nilipelekea maulama ukipitia pitia na wakasema kiko sawa, karekebishwa, kanyoshwa. Kwa hivyo ukisoma inshallah hapo ukiona kosa pia wewe maana kama billah na wewe binadamu pia ukiona kuna kosa tupigie simu turekebishe. Usitukane inshallah. Jaribu kwa mstaarabu na kujibu wenzako. Matusi si lugha ya Qur'ani, si lugha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni kitabu kina picha hiyo. Pata kopi yako leo inshallah, usipitwe na wakati. Nikijibu maneno ya ndugu yangu Gari kwamba kama na kabila hakuna Wahindi, hakuna Waarabu, Muhindi huyo Mwarabu huyo mwingine kama Mwarabu pia. Yule si Sharifu, yule simama Sharifu. Abu Bakar Siddiq al-Alawi, huyu babake alijulikana alikuwa sharifu mkubwa kule Malindi. Mduruma aka Kiptoo simama.
Huyu ni Mkalenjini tu Saidi Kiptoo huyu. Ama ni Mdigo.
Amini Mkalenjini.
Ka simama Shirazi. Wewe ni Mrabai. Wewe ni Mshirazi. Ka wewe Mdigo simama. Mdigo ni huyu tu hapa simama. Huyu ndiye Mdigo Mwachirungu. Haya.
Kamba
Huyu Muhindi cheni Mkamba cheni Mwarabu. Simama wewe uje mtalie original hapa. Ni Mkamba ni Muhindi Mwarabu. Ndiye mkurugenzi wetu wa elimu Kenya nzima.
mali inaonewa. Haya.
Na ni Mranga. Ka. Policy ya KEMNAC, katiba yetu ni kwamba kila county ni makabila ya huko ya chaguani. Nishafuta watu mimi kule bara na wanatembea kwa county ina Waguruma, Wadigo na Wabajuni, nikawatoa KEMNAC. Kawaambia nyinyi ndani KEMNAC kama members. Leo mkaenda kule na ni Bungoma. Nikasema nataka Wabaluya, chairman, vice nikaka chini. Kwa nini ile waja'alnakum shu'uban na qabaila litaarafu patikana. Ukienda kwa Masaini nataka Waislamu wa Kimasai. Nikiita hapa mkutano wa KEMNAC utakuta kabila zote. Si kama vyama vingine. Utakuta Nairobi weka chairman Mdigo, mkwao kule Mdigo. Uende Ukambani uweke Aliwabunu, kule Bunu mkwao. Hatuendi hivyo KEMNAC sisi. So ikiwa kuweka kila kaunti makabila ya huko ndio ukabila, mtaniambia nini? Tumeelewana? Pili, watu waogopa KEMNAC kwa sababu nimesoma mashekhe tena Waislamu Mombasa waogopa binadamu kuliko Mungu. Nje KEMNAC nikionekana na khalifa nitaambiwaje? Yaani yeye ataka, lakini kuna binadamu pale wamuogopa. Wengi hawataki kuja. Hivi hata hivi kutoka hapa mtapigiwa simu. Nyinyi kuna wale Juma Ngao yule si Muislamu yule, si Sheikh hapo wale. Ndivyo walivyo, ni mwaka 22. Kazi ya mashirika ya dini haswa CIPK ndio maadui zangu wakubwa. Ingekuwa na kuweza kunua angeliniua. Wakiwa na mtu atampigia simu au atamfuata ofisini. Wewe uko na yule, yule hafai, A B C D E F G. Ushahidi habari. Kuna kashfa ninapakwa na hao ndugu zangu kwamba sipendi Waarabu, sipendi masharifu. Na mwalimu wangu ni sharifu. Naibu wangu ni sharifu. Marafiki zangu wengi ni masharifu. Manake masharifu kwa sampuli tatu. Kuna masharifu mimi wanipenda, wakija hapa mimi nitashangaa. Wacha Mungu kweli kweli. Marafiki zangu wanaambia Jumaa tulia, twajua hawa sisi. Tu basi nipe ulimwengu leo kuzungumza jambo tu ushanaso. Nipeni clip niliyosimama nikasema sipendi Mwarabu, sipendi sharifu. Hawana. Kifika hapo sisi tumjua yule, wewe humjui. Shida ni Mijikenda ndio shida. Mijikenda ndio unaniponza. Sasa nini? Sasa nasema Sheikh Tantawi, tafuteni mashekhe muelimishe mashekhe wa Kenya dini, kwa sababu mpaka sasa kasumba zao dini kwanza kabila ya mtu, rangi yake na mji aliozaliwa, ambapo Uislamu hauendi hivyo. Urongo shida hauendi hivyo. Na nasema zaidi ni rafiki yangu Al-Allama Mwenye Baba, tulipoita conference ya 40 scholars na Dr. Kheri na wengineo kina Dr. Akida pale Nyali siku 3 kuja kuzofisha mufti, alimwandikia barua Sheikh Kwenye Baba yule, akamwambia mwandikia Al-Allama rafiki yangu, yeye awe mufti wa Kenya. Akaandikwa barua kwamba Sheikh uje Mombasa tarehe fulani, ni chief guest, twazungumza na scholars 40, uje ufungue hiyo seminar ya scholars, tuwatakaweka mufti wa Kenya. Ni wakati Raila na Uhuru wanasema Sheikh kwa yeye. Ikawa deputy wake ni Matiang'i. Matiang'i ni msaidizi wa Mgeni Sheikh, Mgeni Sheikh ni Sheikh nani? Mwenye Baba, ni heshima ndogo hiyo. Tukakaa mpaka siku leo, fika saa 3 hatumuoni Sheikh. Akamwambia mpigie simu, akampigia simu. Ah, samahani mimi siji na dharura, nenda Saudia. Na hakusema. Sheikh hakuja na ndiye chief guest na hakutuma mtu, hiyo si dharau. Huji, hutumi mtu, huombi msamaha. Basi ule Matiang'i naye akamdharau akasema Sheikh siji, niko Ikulu, lakini namtuma mkuu wa mkoa, akatuma PC akaja.
Na mkurugenzi ofisi ya Rais Maendeleo Mr. Owino akaja. Na serikali ndio pale makoti commissioner akaja siku hiyo, akaja akafungua rasmi pale. Wakristo ndio akafungua rasmi. Wakaniambia baada ya 3 days tunataka ripoti yenu ya kufungua ofisi ya Mufti, structure ni gani? Baada ya 3 days akaja yule Mwatete, akatoa mkurugenzi wa ofisi ya Rais tena Mr. Owino akaja pale and several government officials. Tukampa memorandum kupeleka ofisi ya Mufti wa Kenya na wa mkoa, kuna wa county mpaka kwa ward. Akasema basi nyinyi endeleeni, go ahead. Ndio tukaita mara pili kuchagua mufti. Tukamwalika tena al-Allama mwenye baba aje sasa kwa kumweka mufti. Mpaka saa 6 mwenye baba hajaja pale pale Roma Hotel. Tukashauriana tukamweka Sheikh Buya, kumtoa ile aibu, kumpa ruhusa na huyu Sheikh kuja. Tukamweka Sheikh Buya kama mufti wa kwanza. Sasa baadaye ameunda trustee. Unajua kuna baraza la trustee. Trustee ya watu watano, yeye ndiye mwenyekiti na wengine wanne. Tangu lini trustee kawa na mufti Sheikh Tankwani? Tuna katiba yake kwa Fatwa Council trustee haina nafasi ya mufti, ni mwenyekiti wa Fatwa Council. SUPKEM haina nafasi hiyo katiba yao. Imams Council hawana katiba yao. Na vyama vyote karibu 300 hakuna chama kina provision ya mufti. Ni katiba yetu peke yake Article 61 tunasema KEMNAC itakuwa na Grand Mufti of Kenya na mufti wa mkoa, mufti wa county, sub county kutoka ward. Ndio tukaruhusu na serikali tukaunda ofisi ya mufti wa Kenya. Sasa Al-Alama mwenye baba atuvunja kwa sababu ya nini? Huyu bwana simama sasa. Huyu si maji ya kunde ndio shida. Uislamu si hivyo. Huyu mzazi wa Pakistan ansoma Madina, ankuwa kadri Kenya miaka 27. Hatoshi kwa mufti huyu. Lakini kwa sababu maji ya kunde huyu hawezi kufuatwa. Tuacheni jamani hizi tabia. Ukabila ni haramu. Ubaguzi wa rangi ni haramu. Kujiona bora kuliko mwingine ni haramu. Haya mambo haya mashehe wengi wa Kenya wako hivyo, kuona kabila fulani ni bora kuliko Mpokomo au bora kuliko Mbara. Nikimalizia na mfano mmoja uchungu sana pale Waqf Commission. Moja kazi yangu nzuri ni wakfu. Nimeondoka wakfu miaka 6, ina sheria mpya. Aliajiriwa ukomishona pale Sheikh Ibrahim Lethome. Sheikh Lethome ni mwanasheria mzuri wa Kiislamu. Alikaa mwaka mmoja kisha akatolewa. Nani aliyemtoa? Aliondoka Chief Kadhi siku zile wa Kenya, rafiki yangu Hamad Kasim Mazrui na timu yake mpaka kwa AG. Wakamwambia AG, huyu Lethome mtoe. Kwa nini? Ni kinyume na act ya wakfu. Act ya wakfu Waislamu wanatajwa kwa majina hapa. Kwa hiyo Masai hakutajwa. Akatolewa Sheikh Lethome akawekwa Profesa Naji in place. Juzi tu mimi naingia pale naona act yasema Muislamu Mwarabu, ni Msomali, ni Mkomoro, ni Mmalagasi, Mbajuni sio Muislamu kwa wakati hiyo, Mduruma. Yaani sisi hapa sio Waislamu. Mimi kwa the best way ni kutengeza task force. Rais akaja hapa kumwambia Mheshimiwa Rais, hii act mbaya, tunataka task force. Akaweka Githu Muigai. Githu akaniambia, Sheikh, sijui Uislamu, niite Muslim names ni gazeti. Nikampa majina 11 akagazeti kama task force. Tukaweka Muislamu na alipiga shahada. Full stop. Sasa niwaulize, miaka yote chama ni chief kadhi pale wakfu. Hawakuona kwamba hicho kipengele ni kibaya. Lakini because iko ina favor watu fulani, they kept quiet. Yani nikaingia mimi na timu yangu pale tumbadilishe. Nasema tena, Uislamu si kabila yako, si rangi yako, si mji uliozaliwa. Na hii clip itasambaa, acheni, tuweni pamoja. Kama mmoja ni engineer, ni Mmeru, awekwe katika komiti ya Waislamu. Mwingine pilot, mpe kazi yake.
Manake kila Muislamu ana ujuzi wake, atakana kwenda komiti ya Waislamu Kenya, kila mwenye potential fulani wa kwa jukumu hilo, ndiyo tutakwenda mbele. Lakini hii ya Mijikenda tangu lini kwa mashekhe, tangu lini Mijikenda kuuza dini, hii ni haramu na yagawanya watu, ni yanaumiza sana. Mwisho kabisa, kilichoniuma zaidi pengine ni kutaka nihisi Uislamu ni wa kabila fulani. Manake kwa that level, waenda mahali kwa mkutano unatoka mtu hana haja na wewe. Yaani watu wanjifanya miungu katikati ya jamii. Yaani Uislamu ni wa binadamu fulani. Na mimi nasema Qur'ani hapa, Uislamu dinullah. Hakuna kabila wala taifa la miliki Uislamu. Tuko pamoja ndugu zangu? Mwisho, soke tunawaonya, achaneni na ardhi ambayo sio hiyo ardhi ya jamii ya Borana. Hamukuomba ruhusa, mwataka kuinyakua kwa tamaa zenu. Sisi kama Baraza Kuu la Shura Kenya tunawaonya, ondokeni kwa ardhi ya watu na achaneni nayo. Na tunamuomba waziri wa ardhi aingilie kati, ahakikishe kwamba hiyo ardhi jamii wa Borana Waislamu hawanyang'anywi na SUPKEM. Waziri, ingilia katikati, kwa sababu hili jambo litaleta vita na kumwaga damu, na sisi kama KEMNAC hatuko tayari kuona SUPKEM yaleta chuki baina ya Waislamu kwa kulazimisha kuchukua ardhi ya watu na sio. Kwa hiyo waziri, ingilia kati na ardhi ibaki na wenyewe. Jambo lingine, wakfu ina sheria mpya. Na tukipiga kelele ile paneli ikavunjwa. Twasisitiza tena, wametangaza jana watakiwa paneli mpya, ile ya SUPKEM na Mlef SEPKEM ameondolewa. Tuomba Waislamu wasomi wa apply. Tunataka paneli ambayo si chama chochote, hata mimi KEMNAC hatutaki nafasi. Tunataka paneli ambayo si chama chochote cha kidini Kenya, watu independent ambao si SUPKEM, si KEMNAC, si chama chochote, waende pale wachague hiyo commission mpya ya wakfu. Jambo lingine ni monopoly ya haji. Tuomba serikali yale mashirika ya kidini yagawanyiwe. Sasa hivi ni SUPKEM na watu walalamika. Tuomba vyama vya Kiislamu ambavyo ni interested na kupeleka watu Maka. Baada ya kuwa shirika moja tu SUPKEM kila siku, tuomba serikali iondoe hiyo monopoly. Kama kuna msikiti watakapeleka watu haji, upewe. Kuna CBO kijijini inaweza kupeleka watu haji, ipewe. Hii monopoly ya chama kimoja cha kidini SUPKEM inaumiza watu na mahujaji wengi wakienda Maka walalamika kwamba wanadhulumiwa. So serikali ingilie kati, wasinyang'anywe wa SUPKEM, lakini monopoly iondolewe, wasiwe ni wao peke yake. SUPKEM wapate na wengine nao pia wapewe nafasi hiyo inshallah. Jambo lingine ni kuhusu Tanzania. Tuliona juzi hapa Haki Afrika na Willy Mutunga waenda Tanzania kusapoti upinzani. Sisi kama KEMNAC na members wetu Kenya, Mama Suluhu ile nchi kwa amani ametuliza. Ama nasema urongo? Tanzania ina amani. Tunaomba ndugu zetu wa Kiafrika na Willy Mutunga, komeni kusumbua Rais Suluhu. Rais Suluhu, kama kweli nyinyi mwataka leta demokrasia na amani, malizeni Kenya kwanza hapa. Watu wameuliwa juzi hapa na serikali, kesi bado. Polisi walioua hawajashikwa, na mpaka kesho watu watekwa nyara. Simalizeni haya kwenu kwanza kama Tanzania. Tanzania kwa tekwa nyara. Kwanza Tanzania ni wastaarabu zaidi watu wa kule. Ukienda ni mgeni wewe, utapokewa, utalishwa, utakaa vizuri. So tunasema tu sisi, Haki Afrika ndugu zetu, tuna marafiki wa KEMNAC wakubwa. Willy Mutunga ndugu yetu, achaneni na mambo ya Tanzania.
Tanzania ina amani under Suluhu Hassan, na wenyewe Tanzania wapendana, hawana kero. Msiende kule nyinyi mkaleta chokochoko kukaanza vita na kumwagika damu, itakuwa ni haramu. KEMNAC ya support Suluhu 100%. Mama akija tia ndani wote, kamata tia ndani, kamata wote tia ndani, kero. Jambo lingine, tuna baraza la ulama la mufti twalivunja leo, manake limeshindwa kufanya kazi. So baraza la ulama la mufti tumekaa tumelivunja leo, haliko tena. Tutakaa na mufti inshallah mwenyewe atupe wasoma na wataka kama baraza lake. Hawamsaidii, kila kifanya mkutano hawaji. Kwa hiyo tumelivunja mbali, anabakia mufti peke yake, atupe majina ya watu anawataka. Inshallah mufti tutaunda baraza jipya la nani la mufti inshallah. Mwisho kabisa ni vyuo vikuu. Sheikh Pantai, kuna shida vyuo vikuu, na si habari za kusikia, mimi mwenyewe niliona Uislamu vile vitabu vya university, ile modules wenye kuandika mabishop. Bishop andike module isomeshwe university, maulama wao. Pili ndo lecturers. Mimi kwa miaka 3 mfululizo nilifundishwa na mabishop Uislamu kwa kupiga mateke. Mwaka wa mwisho mpata Dr. Abdalla Khair Khairawi na shekhe mwingine Hussein Msomali amesoma Cairo. Sasa leo tupiga kelele huko, lakini primary school tuition na madrasa wengi na IRE shule ni kidogo, ni CRE secondary hivyo, university ndo kabisa module za chuo kikuu wenye kuandika mabishop wasomeshao mabishop hao maulama wako wapi hao waliosoma? Sisi kama KEMNAC leo kwa mwaka 20 tunaomba serikali, tunataka modules za vyuo vikuu tupewe nafasi KEMNAC na washirika wetu, tutaandika sisi, kwa sababu unakuta yale yaliyoandikwa kwa hizo modules nazo nyumbani kwangu kule na kopi 54 na zihifadhi za kila somo, wameandika kipande cha Bani Umaya na Abasidi walivyokuwa wakipigana na kuuana. Sasa wasomesha watu hiyo siasa, ushaelewa? Hawasomeshi nguzo za imani, mambo ya hija. Ukishasoma wewe ukienda kama ni mwalimu, kwa mfano mimi nikwenda kama trained teacher KU, nikikaa darasani nafundishwa Bani Umaya na Abasidi walivyokuwa wakipigana, kudungana visu, kutana sumu, ndiyo iliyoandikwa. Sasa Mkristo Sheikh Sankwai akisoma hiyo kweli yoslimu? Kwa nini alioandika bishop? Sasa tupigana huku nje sisi. Kanzu fupi peponi, kanzu ndefu motoni, soma maulidi motoni, kama kusoma peponi. Lakini twamalizwa katika curriculum ya Kenya nafasi. Sisi kama KEMNAC leo kwa mwaka 20 tunaomba serikali, tunataka modules za vyuo vikuu tupewe nafasi KEMNAC na washirika wetu, tutaandika sisi, kwa sababu unakuta yale yaliyoandikwa kwa hizo modules nazo nyumbani kwangu kule na kopi 54 na zihifadhi za kila somo, wameandika kipande cha Bani Umaya na Abasidi walivyokuwa wakipigana na kuuana. Sasa wasomesha watu hiyo siasa, ushaelewa? Hawasomeshi nguzo za imani, mambo ya hija. Ukishasoma wewe ukienda kama ni mwalimu, kwa mfano mimi nikwenda kama trained teacher KU, nikikaa darasani nafundishwa Bani Umaya na Abasidi walivyokuwa wakipigana, kudungana visu, kutana sumu, ndiyo iliyoandikwa. Sasa Mkristo Sheikh Sankwai akisoma hiyo kweli yoslimu? Kwa nini alioandika bishop? Sasa tupigana huku nje sisi. Kanzu fupi peponi, kanzu ndefu motoni, soma maulidi motoni, kama kusoma peponi. Lakini twamalizwa katika curriculum ya Kenya, nafasi ya kusomesha Uislamu imemalizwa. Atunge module bishop, Asomeshaye bishop. Where are the Muslim scholars? Tushaelewana? Kwa hivyo hilo mambo ya modules, sisi Waislamu tuona vibaya sana. Maanake modules za CRE hakuna shekhe waandika ya chuo chochote. Modules za CRE Wakristo wenyewe waandika zikienda vyuo vikuu. Na si makosa. Kwa nini zetu mwandike nyinyi na mashehe tuko? Mimi naweza andika mimi nikipewa nafasi. Na nitaandika moduli nzuri sana ya Uislamu. Kwa tupewe nafasi mabishop waandike zao kama kawaida, wapeleke vyuoni, na sisi tuandike zetu, tutachagua sisi tuandike masomo gani asomwe huko chuo kikuu. Cha kidini cha umma kuzungumza kesi hii, sisi hatufungi mdomo wa jaji, nakwambia we will talk about it, na tuomba hiyo faili ifunguliwe, mawapo ya haki yake. Na wewe jaji, nakwambia ujue pia utakushtaki, maana huko above the law. Uwezo wa court order kama mashirika ya dini, NGOs, mashirika ya umma yasizungumze chochote kwa kesi hii. Atakayezungumza atakamatwa. Njooni kamata, na sisi sitanyamaza. Tutazungumza mpaka haki ya Nuru Jezani ipatikane. Na jaji ukiendelea na mchezo huo, wallahi tutakushtaki kwa sababu huko above the law, you are not. Tutaheshimu court order ambayo hugandamizi umma, lakini hii hatuheshimu, tutazungumza. Mwisho kabisa kwa kesi ya Nuru Jezani, DTB kuna court order 14 years haikuheshimu. Mbona mjawashika? KEMNAC will not keep quiet kwa sababu court order hii ya dhulma, nataka nyasa huyu mama, tutazungumza mpaka inshallah Majezani apate haki yake. Na naonya tena, we jaji wewe, huko above the law, court order yako ni mbovu, hatuheshimu, tutazungumza na ukiendelea tutakushtaki. Salamu alaykum.